Wakati mwingine ukituona namna hii unaweza ukasema wako kwenye Wabas. Shaonaga movie ya Wabas? War Bus movie moja ili kali zamani tuko kijijini sasa, ile Wabas dude kama hili hapa mwana wane, certified to carry 40 passengers seated and zero passengers standing and 4000 kilogram goods. Unaweza ukahakikisha limebebwa humu. Sasa hii mgoma mwanangu, ukicheki tafikiri ya kusafirisha watu kupeleka sehemu hii bwana, tunabebea mbegu. Umeona eh? Bebea nini mwanangu? Hii hapa mbegu tayari kwa ajili ya kupanda. Nani?
Hapa ni mtumishi wa Mungu.
Kama ambavyo unaona mwanane, niko nashuka kwenye basi fulani, kama uliangalia zile movie za War Bus, bonge la movie mwanane, dude kama hili tusikia gaga gaga, afu nasikia adui kuwa anakuja gaga gaga, nachukulia nini, tunabebea mbegu sasa hivi huko. War Bus inabeba mbegu, hatari sana mwanane. Yaani sisi hapa wakati wa kupanda hakuna kitu cha thamani zaidi ya kupanda, hamna cha thamani zaidi ya mbegu. Hapa manane una V8 Land Cruiser, sijui wewe unasukuma sijui hama. Ikifika wakati wa kupanda tunapakia mbegu kwenye hama, tukivuna tuna replace, tunanunua hama latest. Hatari sana. Jamani, si umeona chuma hapa iko tayari kwa ajili ya kwenda kuendelea na majukumu ya kupanda mbegu mwanane.
Kwa kuna sehemu na sehemu. Kwa mfano Mwanza unaweza kutumia Kahama na lakini
Hapa hatu mbegu tayari ipo kwenye tela, kipimo tayari mtu anacho. Kwa saizi ngoma inasogeza. Angalia maisha yalivyo matamu. Yaani sio mambo ya kunyopa mbegu, yaani trekta inakusogeza. Oh, sio kasema oh, mimi mgongo ulishtuka wakati wa kubeba mbegu sio kutoka kwenye kitalo. Ah, trekta inakufikishia hapo ushindwe wewe. Bado tuko Mbarali Estate bwana wane. Hatari kabisa.
Morogoro ukienda Mlimba kwa mfano Ifakara, ukienda huku chini hapa twaje roundabout ya Mikumi kuna sehemu unaenda huko, unaenda Ifakara, kuna ndapi.
Washa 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 mwanangu, washa. Jino moja. Jino moja hiyo hapo. Jino moja. Sasa hii nyingine, hii nyingine. Si umeona hii?
Baada ya kuandaa mbegu mwezi wa 10 na hii mbegu ni ya mwezi wa 11.
Okay.
Ni Salo 5, tunatumia sisi Salo 5 kwa ajili ya biashara kwa sababu ina mazao mengi.
Okay.
Baada ya kuiatika kwenye shamba lingine, ikishaota huwa tunatayarisha shamba kuvuruga maana yake.
Yeah.
Kama hivi shamba limevurugwa linakuwa tope tope. Baadaye tunachukua watu baruku tunakuwa wanakuja kupanda. Wanapanda hizi mbegu kwa kutumia 20 kwa 20, miguu 20. Miguu 20 kwa 20 unamwekea vijiti anapanda. Ambapo sasa hivi bei yake imeshafika shilingi 10,000 kwa kampuni, kwa kipimo hiko.
Kwa hicho kipimo. Okay.
Kwa hiyo ni uwezo wako wewe wa kupanda 23, 4, 5 ukapata hela. Kuna watu wanapanda mpaka 25 wanaondoka na shilingi 50,000. Njoo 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 kunaonyesha.
Kawaida vipi? Yaani hata hujapanda bado mwanangu umeshika kiuno, unatoboa kweli? Hey. Jamani, kama ambavyo unaona huku ndugu yangu angalia wadada wazuri, wadada wazuri. Unaona dada yuko huku anapiga kazi, hana neno. Eric.
Tuna ya piskali zipo kama ulivyosema kipindi hiki
Kwa hiyo kumbe hapa mna pisi ziko za kutosha. Kwa hiyo Dar es Salaam mtu anakaa Dar es Salaam, oh, sijui nini, mimi siwezi kazi ngumu. Wadada warembo wako hapa na wanapiga kazi.
wanapanda. Huyu dada ameshika 20 yake moja anapanda. Akimaliza kupanda hii 20 moja inakaguliwa na bwana shamba.
Okay.
Akishakaguliwa hawa wameandikwa majina.
Okay.
Akishakaguliwa jina lake linatikiwa kwa ajili ya kulipa baadaye. Unakuta ameshika 20 moja au mbili au tatu. Hiyo moja inatikiwa, anashika nyingine.
Sawa.
Akimaliza jioni, kuanzia mchana anaanza kulipwa. Kuna gari ya kampuni inakuja na hela, wanalipwa shambani. Wakishaanza kulipwa shambani, haya mabasi aliyoleta asubuhi, hilo basi huo basi ya Mr. Masanja linawachukua na warudisha tena Ubungo. Maana lazima wafanyakazi warudishe ulipowachukulia. Si unachukulia Ubungo, unasema ita Ubungo.
Okay.
Unarudisha pale, wanarudi nyumbani.
Safi.
Kwa siku nyingine kesho sana wanakuja. Kwa hiyo tunafanya hivyo hivi kwa watu kwa maeneo yote ya kampuni na watu binafsi wanafanya hivyo hivyo.
Safi.
Kwa hiyo sisi tunatumia hii Salo 5, nadhani mnaijua ni mbegu ya Salo 5, ina kipato kikubwa sana. Tunatumia Salo 5 na kipindi hiki sasa hivi ni cha kuvuruga na kupanda, sasa hivi tunapanda.
Okay. Okay. Jamani, kuna mtu ana swali kwa Eric katika haya aliyotuelezea?
Ya, kama kuna swali. Naam.
Yes.
Kwa hiyo Salo 5 unamaanisha kwamba hata mimi nilikuwa nimepanda baadaye hiyo mbegu inauzwa kama mbegu wanavyofanya hivi wanasema ambayo hybrid au ni hizi za
Of course sisi mbegu hapa tunachukua hasa, kuna kampuni ya ile ya serikali ni agency ya kusambaza hizi mbegu tunanunua. Kwa hiyo inapatikana hasa, sio kwamba kampuni pekee yake inapatikana
Abdul Shoti ile close up.
yaani maana yake ukilima ukishavuna sio unatumia hizo zote tena.
hasa. Ya. Ya. Ah, unaweza kutumia of course sasa kama mtu binafsi, kama mfano nikilima mimi nakoboa au nauza mpunga, lazima ubakize mbegu ya mwakani.
Unaweza kununua. Aha.
Yaani katika mavuno haya.
Maana yake hiyo naweza nikaiendeleza hiyo mbegu yote.
Ya, inaendelea vizuri kabisa, inaendelea.
Ah, okay.
Production yake kwa kuendelea inakuwa vizuri. Inakuwa vizuri sana. Ni wewe sasa utunzaji wako shambani.
Jua mbegu ni uondoaji wako wewe shambani. Shamba likiwa chafu hata mbegu yako itakuwa chafu mwakani. Kwa hiyo unabidi ung'olee vizuri, unabidi kwanza upige dawa kusindika lilo, unatakiwa upige 2,4-D, unatakiwa baadaye ung'olee, unatakiwa upige mbolea vizuri kwa wasaa ili uvune. Ukishavuna kuna mpunga fulani utauza au utakoboa, kuna kiasi fulani utabaki kwa ajili ya mbegu ya mwakani kwa eneo lako.
Yaani kwa kifupi, ile unayoweka kwa ajili ya mbegu ikitokea labda unapenda wali sikukuu na ukakoboa, ndio unasikia ile nyimbo mkulima kala mbegu anataka kutuua njaa, ndio unasikia wanakulaga mbegu. Kwa hiyo mbegu hailiwi, inatunzwa kwa mujibu wa maelezo ya Bwana Eric.
Inatunzwa. Karibuni tena.
Kwa hiyo kama hivi Eric dada anaweza katoboe hivi viwili au
Anatoboa, wanatoboa. Kuna wengine wanatoboa mpaka vitano mheshimiwa.
eh?
Vitano kwa siku moja. Vitano wana hivi wanavyokaa na watu wengi wanaofanya hivi ni watu washazoea. Ukifanya wewe umalize hata nusu. Mgongo unawacha hapo hapo. Kwa hiyo ukija kukaa tu utani hivi ufanye kazi.
Unainuka.
Yeah. Hapa ili hapa nileka tatu kasoro, tatu tatu kasoro. Hiki hapa kipande peke yake. Kwa hiyo kuna 20 kila eka moja kuna 20 12. Kila eka moja ina 20 miguu 20 kwa 20 12. Kwa hiyo hapa kuna 20 kama 36, maana unaweka hizo tatu. Kwa hiyo wanapimiwa, ndio wamechukua hawa wanapanda. Unaweza kuona yeah.
Kwa hiyo ina maana kwa lugha rahisi kama kuna 20 36 na 21 inapandwa kwa 10,000. Kwa hiyo ukiwa na eka kama hizi unahitaji shilingi ngapi kwa ajili ya kupanda mwanangu?
360.
Kwa hiyo ukiwa na 360 maana yake umemaliza zoezi la kupanda.
Wow. Yeah.
Na uzuri wa kilimo cha mpunga kama vile ninavyosema, investment ya kwenye shamba la mpunga sio atipa. Yaani kwa mfano kuna biashara leo ukienda China kufuata, kama unataka uchukue biashara ya milioni 20 lazima uwe na milioni 20. Uchukue mzigo uje uuze.
Tu.
Hapa investment ya milioni 20 hautaifanya mara moja. Kwa hiyo unaona wakati wa kupanda unaweka 360,000 tu, umemaliza kupanda, hela yako nyingine unaizungusha, inasubiri wakati wa palizi au mbolea, unaitia kidogo kwenye mbolea.
Na
So inawezekana investment ikawa milioni 20 lakini unaiweka dusko dusko. Ndio raha ya kilimo.
okay.
So uhitaji kuinvest milioni 20 mara moja. Ni ndio unaweka za kuinvest milioni 20 lakini uingiaji wake inaingia mdogo mdogo mpaka mavuno.
Ndio mavuno, yeah.
You see? Kwa hiyo nafikiri hiyo ni namna nzuri zaidi kuliko ungeichukua milioni 20 uiweke mara moja sehemu, manake unaanza kupambania hapa, lakini hapa manake kama tu unahitaji 360,000 kwenye kupanda na investment yako unayotaka kuweka shambani ilikuwa milioni 10, bado una hela ndefu ya kuzungushia kwenye project zako.
Kwenye biashara nyingine, yeah.
Faida tena unaileta wakati wa mbolea, faida unaileta wakati wa kupalilia, hivyo hivyo mdogo mdogo.
Kwa hiyo hapa amfanyi majaribio ya mchele, tuseme mpunga, tuseme basmati, kama basmati hivi nini,
Ya mpunga. Ya mpunga. Tuna hasa hapo kwa kampuni inalima kidogo kwa ajili yake yenyewe, kwa ajili ya chakula.
mlishawahi kufanya?
Sisi majaribio tumefanya, lakini kampuni inalima yenyewe. Kwa mfano, kampuni inalima mbegu inaitwa Fire Dume. Inalima na Basmati na Salo 5. Salo 5 kwa ajili ya biashara. Hii mazao mawili haya ni kwa ajili ya wenyewe. Wakurugenzi, watu tofauti tofauti wanapokuja, kuja tembelea watu wakubwa wakubwa, kwa hiyo wanapewa ile.
Kwa hiyo na wewe ukitaka ulime, si umeshaona kama wakurugenzi wanalima kwa ajili yako, ukiamua mzee wangu kujilipua ulime basmati kwa ajili ya home, na uchukua kiplot kama hicho unaipiga basmati kwa ajili ya matumizi yako binafsi.
Sasa kipato chake ni kidogo, ndio maana nasema Salo 5 ni kwa ajili ya biashara. Hii nyingine unaweza kulima ukapiga mbolea vile vile na ukapiga Salo 5. Salo 5 akatoka kuanzia gunia kuanzia 25, 30 mpaka 35, wengine mpaka 40. Lakini wewe ulima Basmati na Fire Dume umepambana sana 16, 15.
Kwa sababu mchele fulani hivi wa kitajiri, hiyo Fire Dume yani ni mchele wa kitajiri.
Unaona wewe sasa kwa kitajiri. Epo weka.
Unaendaga ile supermarket unaona vitu vimesimama hivi kama vichuma chuma hivi.
Yaani Salo 5 ukienda kulima vizuri kuanzia 25, 30 sasa mpaka 40 unatoa.
Hamna kilichovunjika. Ndio hiyo maana hiyo Fire Dume. Ushasikia jina yenyewe. Fire yani moto wa kiume.
Tegemea matumizi yako uliofanya na nini. Lakini hizi nyingine ambazo ni super, tunaita mbegu super, huwa zina kiwango kidogo cha kiwango kidogo.
Twendeni wanangu, twendeni, siku fupi. Eric, tumeelewa hapa, twende pengine. Wewe unasikia mchele unaitwa moto wa kiume, Fire Dume.
Kuanzia gunia 25.
Umeona?
25 mpaka 30. Yeah.
Wewe watu wanapata gunia
Kwa hiyo Salo 5 si ndio?
Yeah.
35, wenyewe unatoa gunia 16.
Ukipata Salo 5 ni nzuri.